Sijui kama umeshawahi jiuliza swali, mbona tumeokoka na sisi ndio tunalia tabu nyingi katika ulimwengu huu? Mbona watu wote ambao tunakiri kwamba tumeokoka, tunamjua Yesu, ndio tunalia kila siku tabu? Sisi watu wote ambao tunakiri kwamba tumeokoka, ni sisi ambao tunaomba tusaidiwe. Ni sisi ambao ndio tunaomba msaada. Si wale ambao hawajasema hawajaokoka. Ni wale tu ambao tunaenda kanisani, ni wale tu ambao tunasema tumeokoka. Sisi ndio tunakuaga na tabu. Sijui ni kwa nini, na wewe sijui kama umeshajiuliza swali. Mbona watu wote wenye wanaenda kanisani utapata ni asilimia, katikati ya asilimia 10, labda 1% ndio mtu mmoja tu utakuta halii. Na katikati ya asilimia 100 labda 10% ama 5% ndio hawalii. Lakini hao wengine wote ni vilio. Sijui kama ushaijigundua hiyo kitu. Na hiyo tabu iko ndani ya Wakristo wengi. Watu wenye wanaenda kanisani, wenye wanasema tunaamini Yesu Kristo, wenye wanasema tunaamini Mungu, hao wanalia kila siku. Ndio wanalala njaa, ndio wanashinda kwa mistari, ndio wanazika, ndio maskini wa mwisho. Sijui kama umeshajiuliza swali. Hivi leo naomba tujiulize swali. Kwa nini sisi tunalia na wengine hawalii? Acha nikupe sababu rahisi. Kichwa changu cha leo nimekipatia neno, hii ndiyo maana maisha yako yanakuwa mabaya hata kama unasema umeokoka. Hii ndiyo maana maisha yako yanakuwa mabaya hata kama unasema umeokoka. Hicho ndicho kitakuwa kichwa chetu cha leo. Na nitakita hapo, nitapiga hapo msumari, takwama hapo. Ningeomba twende hadi tamati, ujue ni kwa nini maisha yako na mimi na yule mwingine ambao tunakutana kila Jumapili, ambao tunaamini kwamba Yesu Kristu amekuja kwa ajili yetu, ni sisi ambao tunalia, ni sisi ambao tunateseka, hadi tunatafutaga vifungu vile vya kuambatana na shida zetu, tunaviunganisha kwa shida zetu na tunaambia wengine. Mfano, nilikuwa nafikiria wimbo mmoja ambao uliimbwa muda mwingine ambao ulikuwa unaokoa watu sana. Huu wimbo ambao ulikuwa unaimbwa kwa crusade, siku hizi hizi nyimbo haziko. Lakini huu wimbo ulikuwa unasema, kwa Yesu kuna raha, kwa Yesu kuna raha, kwa Yesu kuna raha, kwa Yesu raha tele. Sasa huo wimbo nilikuwa na imagine. Kwa nini mtu huyu aliimba wimbo huu kwamba kwa Yesu kuna raha, na ili hali ukiwa pale wewe huna raha? Hadi wengine wamesema huu wimbo ni wa kukaribisha tu watu, lakini ni kinyume na chenye kiko pale. Think twice. Ukiona unaoa bibi ya kwanza ama unaolewa na bwana wa kwanza, mnaachana, unaenda kwa wa pili, unaenda kwa watatu, usiseme hao wanaokuoa ama hao unaooa ndio wabaya. Jichunguze kwanza, ujiulize, na mimi kuna shida gani? Mti ambao ndege wanakaa na kutoka, ama mti ambao ndege wanapiga kelele, kuna shida katika huo mti. So kuanzia leo nataka tujifundishe neno hili. Tusome Yohana 3 mstari wake wa 17, ambayo inasema, mstari wa Yohana 3 mstari wake wa 17 inasema, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Watu wengi tuko kanisani lakini hatujui hili. Mwana wa Mungu hakutumwa kuhukumu ulimwengu, bali alikuja ulimwengu uokolewe kwa yeye. Kuokolewa ni same same na kukombolewa. So watu wengi wako kanisani lakini hawajawahi amua kuokoka. Watu wengi wako kanisani lakini bado wanapima. Wanapima. Je, nikikiwa upande huu na huu ni gani mzuri? Wanapima. Ukikuta asilimia hizi nimekuambia, kati ya asilimia 10 kuna kamoja tu. Haka kamoja ndiko kameamua kuingia. Labda hata kwa asilimia 100 utapata ni 5%. Utakuta hawa 5% ndio wameamua kila kitu chao wamekiweka kwa Yesu Kristu, wamekipeana. Lakini others they are there kwa sababu wanataka shida ikitokea wasaidiwe na kanisa, wakiwa wagonjwa waje kuonwa na kanisa, wakiwa na matanga wapate mchungaji wa kuzika mtu wao, wakiwa na kasherehe wasaidiwe viti, wakiwa na shida yoyote, wakiwa na mtoto shuleni wachangiwe michango. So watu wengi wanaendaga kanisani kupima upepo, hawaendagi kwa sababu wameamua kuokolewa. Na ndio maana utaona watu wanaishi tofauti na watu wa kanisa, mpaka watu utaweza fikiria huu mtu ameokoka, lakini anaokokaga Jumapili. If you can be saved one day for some hours, labda kuanzia saa 3 hadi mpaka saa 7, masaa 4 ndio umeokoka. Haya masaa mengine kuanzia umetoka kanisani hadi Jumapili ingine ndio unaokoka. Hakuna kitu unafanya. Tuendelee ni kuonyesha zaidi, maana sijafika hiyo point vizuri. Watu wengi wako kanisani lakini hawajaamua kutubu. Maana ukitaka kuokolewa vyema uwe unatubu. Unasema jamani, mimi ni mzinzi, mimi ni mtu fulani, mimi nilikuwa mchawi. Lakini watu wengi wamekuja katika kanisa lakini wako na ule uchawi wao. Sawa? Na think tunaelewana. Mtu amekuja kanisani alikuwa mchawi, bado ako na ile roho yake ya uchawi. Utakuta tuna mipango hata ya kulijenga kanisa, mwingine kando ataita kikundi chake akiambie hii haiwezekani, na tutaona kama mtafanya. Wakati ule watu wawili ama mmoja ako na maono, anaona sehemu tunaenda, mwingine anaona, kwa wengine 30 wanaona kwamba huyu hakuna sehemu ataenda. Na hao ndio tunakuwaga nao wachawi. Muuaji. Tunapanga kitu fulani tutafanya, lakini kuna mtu anaita kikundi fulani anakuambia hii haiwezekani. Huyu ni muuaji. Aliacha kuua mwili, sasa anauaga roho. So watu hawa tuko nao kanisani na kila siku tutazidi kulia, lakini yule atakayepeana vitu vyake vyote katika Yesu, hivyo ndivyo atavuka, hivyo ndivyo atabarikiwa. Tusome katika mstari mwingine, mstari wa 18 nasema, Yohana 3 mstari wa 18 nasema, amwaminie yeye hahukumiwi, asiamini amekwisha kuhukumiwa. Kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Underline the word amekwisha kuhukumiwa. Biblia iko wazi inasema anayeamini hahukumiwi, asiyeamini Amekwisha kuhukumiwa. So hapa ndipo nakuja kwa pointi yangu muhimu sasa kusema hii ndiyo maana maisha yako yanakuwa mabaya hata kama unasema umeokoka. Duniani kumbe tunaishi na watu ambao wamekwisha kuhukumiwa na ambao hawajahukumiwa. Kumbe hukumu inaanzaga na ulimwenguni. Everything kumbe kinaanza hapa. Jinsi ambavyo kumbe mwanadamu anazaliwa hapa, anakuwa, kumbe baadaye maisha yake inakuja tena hukumu ije kumalizia mbele. Hivyo hivyo hukumu inaanzaga hapa. Ndio utaona kuna watu makanisani waliobarikiwa na kuna wengine ambao hawajawahi barikiwa. Kwa sababu gani? Ya kutoamini. Unapoenda sehemu, kwa nini mtu huyu tunasema amekwisha kuhukumiwa? Wewe kama babu ukiwa hapo ama mama ukiwa hapo, baba au mama, uko na mwanao mwenye haamini. Siku moja mtoto wako, unajua huyu ni mtoto wangu, akae tu aseme wewe, akwambie tu baba ama mama, unajua mimi siamini kwamba wewe ni baba yangu. Ama mwingine akwambie, unajua mimi siamini wewe ni mama yangu. How will you feel? Na mtoto huyu umempangia mpango, maisha mazuri, unafikiria jinsi mtu huyu atakavyokaa maisha ya mbeleni, unafikiria jinsi atakuwa na maisha mazuri, kisha akwambie haamini kwamba ni baba yake ama mama yake. Utafanyeje huyu mtu? Na sisi hivyo hivyo katika Yesu wetu Kristo, tusipoamini ama kwa Mungu wetu, tusipoamini jina la mwanawe, na sisi zile baraka zote tungepata huwa anazisukumaga kwa wale wanaoamini. Wale walio na kaimani kadogo huwa wanasukumiwa hivyo vitu vyetu. Ndio maana tunaishi katika laana, katika hukumu. Maana lazima tuionje tukiwa kwa mwili, ndio tuende kuionjea huku. What we practice kwa dunia ni jinsi ambavyo tutafanya ibada huko mbinguni. Ukiona tunaimba duniani, tunafurahi, tunasherekea, tunafurahia jinsi tutakavyofurahia mbinguni. Lakini kuna wengine tunaonja hukumu hapa hapa ulimwenguni kabla tuende huko. Biblia iko wazi inasema anayeamini hahukumiwi. Wapi? Hapa na huko pia. Yesu akamuuliza Petro akamuuliza Yesu kwamba tukiacha nyumba zetu, wake wetu, mali zetu, tukufuate wewe, tunapata nini? Yesu akamwambia 100% ulimwenguni utapata vitu vya ulimwenguni 100%, na ufalme wa mbinguni utapata 100%. Kwa nini hakumwambia utapata ufalme wa mbinguni 100% lakini duniani hupati? So ukishaamini Yesu Kristo mwana wa Mungu, wewe hauhukumiwi. Unajua mtu anayehukumiwa hana mamlaka ya kwenda sehemu yoyote. Kifungo chake kinafungiwaga tu kwa jela na hauruhusiwi kutoka. Mfungwa haruhusiwi kutoka, mfungwa haruhusiwi kumiliki, mfungwa haruhusiwi kujisimamia kufanya mambo yake, mfungwa hana usemi wowote. Kwa hivyo katika ulimwengu wetu huu watu wako wenye wamefungwa, wenye wamekwisha kuhukumiwa. So kwa ile hukumu wanatumikia hukumu, kifungu, kwa sababu ya kuenda kanisani na hauamini tu. Ingawa uko na Biblia, Uko na vitu vyote na unaingiaga kanisani kila siku, lakini kwa sababu tu ya kutoamini umefungiwa vyote. Si eti ukiomba sana hunaamini. Nikikwambia kwamba kuna mtu haamini, hata tukisema kwa jina la Yesu mapepo yaondoke, kuna mwingine haamini, mwingine anauliza yanatokaje? Yatatokaje kwa huyu mtu? Haiwezekani. Mwingine haamini kwamba mwingine anaweza pagariwa. Mwingine haamini kwamba kuna Yesu anaokoa. Anauliza huyu mtu hatumuoni anaokoaje? Huyu mtu tunaita Yesu, mbona hajai kuja hapa na kiti chake kanisani tumuone? Anakuaga wapi? Watu wanajiuliza maswali, hawaamini kwamba Yesu yuko. So that's why Wakristo wengi tumebaki kuwa maskini, tumebaki kuwa omba omba, tumebaki kuwa bure katika hekalu la Mungu. Tuko na watu wachache, utakuta kanisa moja lina mtu mmoja labda mwenye amebarikiwa, na huyu ndio anategemewa, ndio anasema huyu ndio nguzo ya kanisa, lakini mtu huyu ameamini yake yote. Lakini kuna wengine wa maskini chakari, lakini makanisa mengine ambayo hayana aliyebarikiwa hata mmoja, kwa sababu haamini. Unakuta hata watumishi tuko nao wengi, lakini huwa hawaamini. They cannot believe. Hakuna siku Yesu ako na uwezo wa kuprovide everything. Kwa sababu gani? Alipovamiwa pale kwa mkutano alipe kodi. Yesu Kristu, na yule mtu anayesema kwamba Yesu Kristu alikuwa maskini, no, nothing. Siwezi kuungana na wewe kusema Yesu alikuwa maskini. Yesu anapovamiwa pale kwa mkutano, ako na matajiri hapo wengi, wanafunzi wake wote walikuwa matajiri, lakini anaonyesha kwamba he has power over money. He know where money is. Anataka kuonyesha kwamba mimi ndio producer wa pesa na mimi ndio najua pesa zenu zinatunzwa wapi. So I'll send you to bring my money because I'm a money maker. I'm the owner of the money. So I'll not beg you. I'll send you to bring it from my wallet. I'll send one of you to go in my wallet and give it to me. Anawambia nenda baharini. Akatuma mwanafunzi, nenda baharini, ile samaki utakayoshika ipasue, uchukue fedha, zitatosha tulipe kodi na kila kitu, tuendelee na mkutano. So Yesu ako na funguo wa hizi vitu, amekabidhiwa fedha na dhahabu ni mali za baba yake Mungu, na mwana hurithi kutoka kwa baba yake. So Yesu tunapomwamini, wengi wetu hatuamini kwamba anapatiana fedha. Hizi fedha huwa anapatiana kwa kufungua milango tofauti tofauti. Unajuaje kama pesa ingekuwa na samaki? Unajuaje kama ile samaki ingekuwa kwa pesa? Haungeamini. Na leo hii kama Yesu angeambia mtu, nenda baharini ukashike samaki, ukaipasua ukatoe pesa, ni wangapi wangeenda? How many? Hata wewe unayenitazama hungeenda. Nishangaa pesa kwa samaki na kuja kujaji, na samaki inaishi baharini, nani aliye iwekea pesa kwa tumbo? Ungejiuliza maswali, haungeenda. Vile ulivyo na kichwa kigumu, hauamini neno, haungeenda. So na leo hii, hata kama mchungaji utahubiri ukipiga kelele, hata ukihubiri hadi utoe ubaki na vesti, usweti utoe na vesti, watu hawataamini. Wengi wao hawaamini. Wanauliza kweli ni ukweli ama ni uongo?
Watu wanaombewa wanapona, lakini wengine wanauliza maswali, nani anayewaponya? Bila dawa amepona ponaje? Ndio maana watu wengi makanisani ni wagonjwa. Watu wengi makanisani wameugua, wanaishi na magonjwa yao. Watu wengi makanisani ni vipofu. Watu wengi makanisani ni maskini. Watu wengi makanisani wanaomba misaada. Watu wengi makanisani hawawezi kujisimamia kwa sababu hawaamini. Unaambiwa nenda kazini, mchungaji anakuambia nenda, umebarikiwa, nenda ukafanye kazi, enda ofisini ukafanye kazi. Wewe badala ya kuchukua vyeti vyako uende kazini, unasubiri utafutwe. Unaambiwa nenda ukafanye biashara utafanikiwa. Wewe unakaa nyumbani. Unaambiwa wewe nenda, umeshabarikiwa, umepona. Unaenda kutafuta daktari, unashangaa nini imeniponya? Hauamini. So kukosa imani inakufanya ulaaniwe maisha yako yote. Wengine hata unatoa sadaka. Neno linasema utakapotoa kwa moyo wako, toa fungu la kumi, Mungu atakufungulia madirisha ya mbinguni. Unaonyeshwa jinsi hata kutoa kulivyo na faida, na unasomewa kutoka kwa Biblia ndani, lakini bado wewe uko hapo unainuaga tu mdomo wako unasema mtumishi wa Mungu ama pastor ama mchungaji ndio anakula sadaka zako. Nani aliyekuambia kwamba wengi tumeitwa kwa ajili ya kukula sadaka zenu? Nani aliyekuambia? Kwani mchungaji haishi kwake? Mbona wewe kila siku unasema mchungaji wako anakula sadaka, hutoi? Sasa ona jinsi ulivyo umaskini kwa sababu ya kutoamini lile neno linalotoka kwa mchungaji. Ndio najua kuna wengine wanafanya biashara, mtu atakwambia toa pesa fulani ndio nikuombee. Maana hiyo haiko. Hakuna sehemu Yesu aliitisha mtu pesa ndio amuombee. Lakini ukiambiwa toa zaka kamili, ukiambiwa bariki wenzako, ukiambiwa toa tulijenge kanisa, si hiyo neno imeandikwa kwa Bible jamani? Si ufunguliwe tu hata macho usikie kwamba kuna mtumishi aliitisha miti ikaletwa hadi extra wakajenga kanisa. Usome Malaki 3:10 kwamba kutoa zaka utazidishiwa. Usome jinsi Ibrahimu alivyotoa sacrifice zake, utaelewa. Kama huamini mchungaji, si ununue Biblia yako ukasome vitu hivyo mwenyewe. Mbona hufanyi sahihi? Na hii imetufanya makanisa kuwa maskini. Tutakuwa tunasaidiwa na watu wa ulimwengu wanaoabudu miungu, tutakosa nguvu. Huyu mtu yeye amejicommit kwa miungu yake, anaiamini 100% sure that itatengeneza maisha yake. Lakini wewe Mkristu uko hapo, hauamini kwamba Yesu anaweza badilisha maisha yako, bado unauliza maswali. Hii maswali ndio imekufanya maskini siku zote. Hii maswali ndio imekuacha uwe mgonjwa siku zote. Hii vipingamizi vyako ndio vimekuharibia maisha completely. So asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Usisubiri hukumu nyingine zaidi. Unaanza nayo hapa hapa. Unaanza na hukumu hapa hapa. Hapa duniani hukumu inaanza hapa hapa. Amekwisha kuhukumiwa. Hata akiwa hai amekwisha kuhukumiwa. Mtu akiwa anaamini hahukumiwi. Hapa duniani hahukumiki, huko mbinguni hahukumiki.
Lakini kama huamini na unakanyaga Jumapili kanisani, hata kama ukinunua mabaibo 10, wewe umekwisha kuhukumiwa. Na ndio wale tutaabudu kwa tabu, na ndio wale tutateseka, maana sasa hatuamini. Hivi mnafikiriaga kwamba Mungu anaweza akashuka? Hata Mungu mwenyewe akikusushia pesa, for example, ukiwa umelala kwa bati lako, ama tuseme umeomba Mungu, Mungu nipe pesa, ukiwa kwa hiyo nyumba yako, Mungu nipe pesa, alafu shtukie paa la bati ama paa la nyumba yako, bati linatolewa, mkono unapitisha pesa unaleta kwa nyumba yako, unakupea, hata wewe huwezi kuzichukua. Utasema leo nimeona mashetani akinipea pesa. So Mungu hatumiagi hizo njia, maana anajua utaogopa. Hivi unafikiria Musa kuongea na Mungu ilikuwa ni jambo la kawaida? Hata yeye alikuwa anaogopa, mpaka Mungu anamwambia ni mimi. Hata wale wanafunzi walipoona Yesu anatembea juu ya maji, waliuliza ni shetani mwenye huwa anatusumbua. Hadi Yesu anajitambulisha kwao, ni mimi. Kama hizo vitu watu waliziona wakashtuka, je, wewe ungeona mtu ana mkono unapita kwa bati lako na kupea pesa, ama mkono unapita kwa bati lako unakupea sahani na chakula, ungekula? No. Lakini Mungu anakutumaga sehemu ya kwenda kuchukua hizo vitu. That's why mchungaji mwenye macho anaweza akakwambia nenda kafanye ABCD utabarikiwa. Mchungaji mwenye macho anaweza akakuangalia hivi akajua wewe ni mchungaji, akaweza akakwambia wewe ni mwimbaji, anaweza kukuambia wewe ni mkulima, anaweza akakwambia wewe ni wa biashara, anaweza kukuambia kazi yenye unafaa kufanya. Unaenda unafanya na unabarikiwa. So don't think kwamba kwenda kanisani ni kwenda tu waste time. Pamoja na kwenda kanisani lazima uamini. Kama huamini, acha kwenda kanisani. Nimekwambia kwamba tunapoenda kanisani, we need our life to change. Na kesho niko na somo jingine mpya mpya kabisa na ni zuri kwako wewe, ili ujifundishe na uelewe, na tutaelewana tu. Hakuna time utaniambia unaishi kanisani na we ni maskini alafu niambie huja kuhukumiwa. Hukumu iko hapo hapo kwako. I think tumeelewana. Mstari wa 10 na ngapi? Tukisoma mstari wa 19 inasema, na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Nuru imekuja, lakini watu bado wamekatalia gizani. Unaposema umeokoka, lazima ukubali kuachana na vile vitu vyote ulivyokuwa unaviacha. Wengine tunasemaga tuko kanisani tumeokoka, lakini matendo yale yale ya zamani ndio tunafanya. Hatujakubali kuachana na yale ya gizani. Hatujakubali kuachana na yale ambayo tulikuwa tunayatenda. Mtu umesema nimeokoka, na siku hizi watu kusema nimeokoka imekuwa kawaida. Mtu yeyote tu anaweza sema nimeokoka na Yesu ni mwokozi wa maisha yangu, na pastor hatajali na hilo. Hakuna ukombozi mwingine utafanyika. Na mtu huyu anapoishi kanisani, wengine mpaka wanapewa macheo without deliverance, without any deliverance. So mtu anakuja kanisani Anakaa pole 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 pole, anapewa cheo mpaka upasta, lakini no deliverance. Zile chembe chembe bado za vile vitu alivyo kwa ile dhambi aliyoishi bado iko, bado ile dhambi iko, maana mwenyewe amejificha. Anapokuwa covered, ile dhambi bado iko, hajaikiri, hajaamua kuiacha. Sawa? Kama uzinzi, utakuta mtu amekuwa honest, amejifanya honest kijanja, ameingia kanisani, amenyamaza. Uzinzi bado uko. Licha ya kuwa sasa ninaweza acha uzinzi wa mwili, lakini nazini hapa. Sawa? Mathayo 5 I think kuanzia sijui 25 inasema, na I think ni hapo, lakini Mathayo 5 kuendelea hapo inasema watu wa zamani walisema usizini, lakini mimi nawaambia atazamaye mwanamke na kumtamani amekwisha kufanya nini? Kuzini naye. So watu, unaweza kuwa kanisani, uliacha uzinzi wa kimwili, wenye tukikuona tunakuona you are good, lakini huu uzinzi uko hapa kwa akili, ulihama kwa mwili ukaingia kwa mawazo. Sasa kila mtu unayemwona unamtamani, unasema lakini haingekuwa ninafanya ABCD kwa kanisa ningelala na huyu. Unamtamani, unamfungua kwa mawazo, unamwangalia kimwili, unalala naye kimwili, unaridhikia hapo kwa mwili, unaenda unajitia moyo kwamba sikulala naye, ingawa tu nilikuwa nafikiria, lakini sikulala naye. Umeshafanya. So wewe ni mzinzi, ni mzinzi mnafiki. Maana kwa mwili unatuonyesha haufanyi, lakini rohoni unafanya, unazini zaidi. Maana hii kuzini tena kwa mawazo ndio mbaya zaidi. Maana kuzini kwa mwili unaweza zini na mke mmoja kwa siku ama wawili, lakini ya kuzini kwa akili unaweza zini na wake hata 100 kwa siku moja. So ni hatari zaidi. So watu wengi tumekaa makanisani namna hiyo, tunaacha ya mwili tusipigiwe kelele, labda tunaweza zini na kamoja kimwili na hii ishe tusijulikane, lakini kwa mawazo tumejaza uzinifu mwingi. Ndio utakuta vijana wanavaa visuruali vinavyowabana, yani vile vinguo vya uzinzi peke yake, vinguo vya uzinzi tu peke yake, na kinakwambia kinaimba kwaya, anaimba kwaya, anafanya nini? Yeye ni mkuu wa vijana, yeye ni nani? Lakini ni mzinifu. Mavazi yanazini, mawazo yanazini. Mwisho wa siku ataanguka live live, maana atazini kwa mawazo. Akishachoka kwa mawazo atasema liwe liwalo, acha tu nianguke na haka. So ataanguka labda na mama wa kanisa, ataanguka labda hata na mwimbaji wa kwaya, ataanguka na praise and worship, ataanguka hata na muumini. So inakuwa mbaya zaidi. Uongo, muda mwingine huwa tunaokoka, lakini uongo umekula kila mtu. Kama umeepukana na roho ya uongo, you are better off. Kila siku, awe mchungaji unakutaka umedanganya mtu, awe mshiriki unakutaka umedanganya mtu, uwe nani unakutaka umedanganya. Hata mimi muda mwingine najikuta nimedanganya. Lakini je, unaweza danganya kwa wiki mara ngapi ama kwa siku mara ngapi? Kama mimi leo sijadanganya mtu, na wewe? So kazi ya uongo inakuwaka ya juu, lakini kanisani tunajifanya tunapeana, hatudanganyi. Naambia mchungaji, hakika siwezi kudanganya.
Mbele za Mungu siwezi kukudanganya. Lakini hapo unaokaa nao kila siku na wadanganya. Hata mtoto wako ulimdanganya, mwambia nikienda sokoni nitakuletea peremende, alafu hukumletea. Hata mtoto wako alipata pesa hata barabarani, ukamdanganya unamtunzia, ukakula. Alipokuomba ukamwambia ulikula na wewe. Hiyo ni uongo. Utakapofika mbinguni usishangae na kitakacho kukuta. Tuanze kutubu na kurudi nyuma ili tusiwe na hukumu ulimwenguni. Wizi. Watu wanaishi katika giza la wizi. Tunasema tumeokoka, lakini wizi umekitiri. Tunaibaga bila kujua. Sawa? Unaibaga zaka, unaibaga malimbuko, unaibaga fungu la kumi, unaibaga vitu, unaibiaga hata mume wako, unaibiaga hata mke wako, unaibaga vitu vyako kwa nyumba yako, unafanyia vituko. Sio ni wizi? Hata kukasirika. Watu wengi tunasema tumeokoka, lakini mahasira yamejaa ndani mwetu. Hatuwezi kubarikiwa. Maisha yetu hayawezi change. So tukiwa tunaishi kwa hasira, tumekwisha kuhukumiwa kwa ajili ya hizo hasira zetu. Kwa hivyo hata tukijitenga namna gani, umekwisha kuhukumiwa, maana unaishi kwa hasira. Unakasirikaga tangia asubuhi hadi jioni hadi kesho ingine, hadi hata wengine wanakasirika mwezi mzima. Kama saizi tunaongea na wewe, labda umekasirikia jirani yako miaka 3 hujaiongea naye, unasema tutaenda kusameheana mbinguni. Labda tuko hapo, umekasirikia mume wako, unasema humsamehei. Umekasirikia mke wako, unasema humsamehei. Huyo ndiyo rafiki yako, mke wako huyo ama mume wako, msamehe, muishi pamoja. Kiburi. Watu wengi wako makanisani lakini wana viburi, wanajiinua, yani wanasema mimi, pasipo mimi kanisa liendelei, pasipo mimi sijui nini. Na hii imetushusha wengi. Hata kama uko na shilingi ngapi, nyenyekea, Mungu akuongeze zaidi. Maana unaponyenyekea, Mungu anakuinuaga juu. Wewe shusha kiburi, tafuta unyenyekevu, achana na kiburi. Hiki kiburi kimeua wengi, hiki kiburi kimeparalyze wengi, kimeparalyze waimbaji, kimeparalyze wahubiri, kimeparalyze waumini, kimeparalyze watu tofauti tofauti, viongozi wa makanisa. Unapowekwa kanisani sehemu hata kusimamia kitu fulani, Mungu anakupea kibali kidogo, hicho kitu kinafanikiwa, unaanza kujipiga kifua, kama si mimi, mimi tangia nilianza hii, ona vile fulani alikuwa hapa, hiku inaendelea, mimi nilishika ikaendelea. Kiburi. Kama alishindwa ni neema hakuwa nayo ya hiyo kitu. Wewe Mungu alikujalia neema ukafanya. Acha kiburi, punguza kiburi. Tangu niende kwa hiyo kanisa imeongezeka watu, tangu niende kwa hiyo kanisa imeanza kufanya mambo makubwa. No, without you Mungu anaweza fanya, maana Mungu hasaidiwagi. Nani alikuambia kwamba Mungu anaitishaga msaada? Ulishawahi kama unaona Mungu anasaidiwaga? Mungu ameshawahi kukuitisha kwamba leta fedha zako tujenge mbingu? Si unasikiaka kila siku heaven inajengwa? Heaven ni maridadi kuliko duniani. Umeshawahi sikia ukiitishwa kwamba leta tujenge heaven? Kwa hivyo Mungu, fedha na dhahabu ni zake. Ile gharama inajenga heaven ni gharama ambayo mwanadamu hawezi fikia, na Mungu hajawahi itisha mchango. So acha kiburi, acha kiburi, shuka chini. Hii imeparalyze uchumi wa watu wa kanisa, wamelaniwa hivyo hivyo. Mtu amehukumiwa kwa ajili ya hiyo, akabakia hapo kwa vifungo hadi analaumu, mimi nimerogwa, mimi nimefanywa hivi. Hakuna uchawi. Uliza Mungu, unanihukumu kwa jambo lipi? Ili utubu utoke kwa hiyo hukumu Na mambo yako yataendelea juu. Mambo mengine tunalaumu wachawi, mambo mengine tunalaumu shetani, na ili hali ni sisi wenyewe tumejihukumu. Tuna kuabudu miungu mingine. Muda mwingi utakuta watu ambao tuko nao makanisani hatuamini yule tunayemwabudu, yaani yule tunayeimba, tunayesema kwa jina lake, hatumwamini. Tunaaminigi waganga, tunaaminigi wachawi, tunaaminigi vitu vingine. Mwingine anaimba kanisani amejifunga kimuti, mwingine ako na vitu ambavyo alipewa na mganga, mwingine kuna madhabahu anatumikia. So hatuamini yule tunaye mwabudu, hatuamini yule tunayemkiri kwa kinywa. Roho zetu zimebeba miungu mingine, roho zetu ziko na njia mbadala, roho zetu ziko na plan B, ingawa tunasema kwa midomo yetu, lakini akili zetu na mawazo yetu hayako kwa Mungu, mioyo yetu haiko kwa Mungu. Tumempea tu mdomo, tumempea tu mdomo kwamba wewe ni Mungu, lakini hatujapea yeye mawazo yetu, hatujapea yeye mwili yetu na roho yetu, hatujampea. So sisi ni wanafiki, tunafanya maibada za unafiki ili kwamba tu tukipata tabu kwa kijiji tusaidike, ili mchungaji. Wachungaji wametumika kwa njia nyingine mbovu sana. Si eti wachungaji hawaombei watu wabarikiwe, si eti wachungaji hawana nguvu, si eti nguvu za Mungu hazipatikani kwa wachungaji. Ni kwa sababu sisi wenyewe tumekuwa watu tusioamini. Unaombea mtu akipona, naenda kuuliza niliponaje? Mbona sijafanyiwa hivi? Hatuamini. Vile ambavyo hatuamini, hivyo ndivyo tunakuwa hivyo na maisha mabaya kuliko yule mtu ambaye hajawahi kanyaga kanisa. Huwa bado tumebaki katika giza kwa sababu ya yale ambayo tunayasikiliza. Tutaelewana na wewe na tukubaliane kwamba wale watu wanaoenda kanisani 98%, chukua nyimbo zao ama simu zao, uangalie nyimbo walizo nazo kwa simu, uangalie video wanavyovitazama kwa simu zao, uangalie wanapenda kwa associate na nini. Utakuta mioyo yao 98% haiko kwa Mungu, 2% ndio ya Mungu. So 2% hii ndio unahitaji wewe ubarikiwe. 2% hii ndio unahitaji wewe uishi maisha bila magonjwa. 2% hii ndio unahitaji kupea pesa. 2% hii ndio unahitaji upate ufalme wa mbinguni. 2% hii ndio unahitaji ukae kama upate kazi nzuri. Na ili hali 98% umepeana kwa ulimwengu. Mtu atakuja kanisani utamkuta ako na nyimbo moja tu ya kwaya, wimbo moja wa kanisa, lakini failo zake zote secular zinapiga kila wasanii wa dunia yanawajua. Mtu utamkuta kanisani anajua wachezaji wote, labda wa Manchester, labda wa Chelsea, labda wa Arsenal, anajua wachezaji wote, anajua wachezaji wamenunuliwa na pesa ngapi, anajua mchezaji alitoka nchi gani, anajua kocha wake, anajua amefunga mabao mangapi, anajua alifunga dakika ya ngapi, sekunde ya ngapi, anajua anaugua wapi. Jamani, lakini mtu huyu hata kifungu kimoja cha Biblia hajui. Muulize ni kitabu gani kinasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, hajui. Hajui.
Hata kitabu tu cha kusema hapo mwanzo kulikuweko na neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, hajui. Hana neno hata kachembe chembe kamoja. Lakini Jumapili ana mabaibo yake, anaenda. Wengine tunakopigi notes, tunakopi pastor anasema tunaandika. Pastor akishamaliza, pastor haya nimeshaandika, anafunga kitabu, utajisomea hizo notes. Biblia utaenda msaidiane kurevise hizo notes pastor alikuwa anafundisha, nenda mkarevise. Anatunza hiyo Biblia. Jumapili ndio atatafuta Biblia yangu iko wapi, nini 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 nini, hajui. Maana alishamalizana nayo Jumapili akaacha hapo. Muda mwingine nilikuwa nafikiria hizi Biblia ziwe zinaachwa tu kanisani, zinabaki huko. Maana hata ukienda nayo nyumbani hausomi, unapiga mambo yako unamaliza. Jumapili ndio unakutana na Bible. Ndio maana hata kufungua kifungu siku ya Jumapili, pastor akisema tufungue Hagai 1:5, mtu atatafuta kifungu, pastor atahubiri, atamaliza, huyu mtu hajapata hicho kifungu hadi anachoka, anasema sijakipata hicho kifungu, ni kama hakiko kwa Biblia yangu. Anafunga, anarudisha, hajui imepatikana wapi, maana ametafuta na hajui inapatikana wapi na imepotea. Ulishafungwa, unaenda na Biblia kanisani, hauisomi, inarudi hata bila kusoma kile kifungu ambapo pastor amesoma. So you are nonsense, nothing. Miziki unayosikiliza kuanzia Jumapili jioni ama Jumatatu hadi Jumamosi ni miziki gani? Video ambayo unatazama hata kwa runinga yako unayoyaweka ukitazama kuanzia Jumatatu hadi Jumamosi ni gani? Jumapili tu labda ndio TV yako inaokokaga. Unaambia watoto tafadhali weka ile channel ya kanisa, leo ni Jumapili. Hatuwezi amini Mungu kwa siku hizi sita, lakini hizi siku ya saba tu ndio tunaamini Mungu, na unatarajia hapo hapo ubarikiwe. Hakuna kitu kama hicho. Umekwisha kuhukumiwa. Rudi chini ukatubu yale makosa unayofanya. Tubu kwa sababu ya masikio yako. Tubu kwa sababu ya macho yako, kile unachokisikia, unachokiona. Tubu kwa ajili ya kinywa chako, kile unachokinena. Tubu kwa ajili ya moyo wako. Tubu kwa ajili ya mawazo yako, maana umefanya uzinifu, umetamani vitu vya watu, umeiba, umefanya vituko. Tubu kwa ajili ya maisha yako, kisha unyenyekee, urudi mbele za Mungu, na Mungu atakuondolea hukumu na maisha yako yataanza kubarikiwa. Tumeelewana? Anza upya. Start new life. Acha kujidanganya kwamba umeokoka na ili hali wewe unaishi katika maisha ya giza. Hii imefanya tuhukumiwe ulimwenguni. So tunaendaga tu kushuhudia wengine wamebarikiwa. Utasikia siku hizi shuhuda ambazo ziko kwa makanisa. Mtu anaamuka anakuambia niliugua, nikaenda nikalazwa. Niliugua kuanzia Jumatatu wapendwa. Nikalazwa kuanzia Jumatatu hadi jana Jumamosi jioni ndio nilitoka hospitalini. Nashukuru Mungu leo nimepata nafasi ya kuja kwa ibada. Hiyo ndio ushuhuda tuko nayo. Wiki mzima umekaa hospitalini, unasema Bwana Yesu asifiwe. Umekwisha kuhukumiwa kwa sababu ya kutokuamini kwako. Mungu alimtuma mwana ulimwenguni si eti auhukumu bali uokolewe kwa yeye. Na sio kila mtu anayeokolewa ni anayeamini. Ila asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Hata ukiwa hai umehukumiwa. Usiseme nikikufa ndio nitahukumiwa. Hukumu inaanza na leo. Pale ambapo unapojua ukweli na uongo, hapo ndipo hukumu zako zinaanza. So umekwisha kuhukumiwa. Badilisha njia, badilisha mienendo yako, badilisha kila kitu. Badilisha maisha yako ili ukuwe kiumbe kipya. Tafadhali, usikae hapo kwa hukumu, usikae hapo kwa vifungu.
Unateseka bure sababu ya pale umefungwa na haujui we ni mfungwa, na unasema Yesu ni Bwana na wewe umekwisha kuhukumiwa. You have nothing. So tuache kupretend kanisani ili Mungu atubariki. Mungu wetu anapenda tuishi maisha mazuri, tuishi maisha matamu, tuishi kwa furaha, ila tu tukiamini nani? Mwanawe wa pekee. Yaani jambo rahisi, tukishaamini mwanawe wa pekee anaweza yote. Tuachane na miungu, tuachane na vituko, tuachane na wasiwasi. Tuwe tu macho yetu, akili zetu, mioyo yetu, miili yetu inapiga kwenda kwa Yesu Kristu. Tunamwamini, tutabarikiwa milele. Wachache tu wamejua siri hii, wamemwamini. Unaweza shangaa kuna nyumba inakaa tangia Januari hadi Disemba haijaenda hospitali, haijuani na hospitali. Januari hadi Disemba nyumba hiyo ni kubarikiwa tu. Mtu ananunua magari, anajenga vitu, anasafiri, anakula vyema, haugui. Miezi 12 yeye ako salama, anashuhudiaga tu mambo kwa wengine. Wewe uko hapo, yeye anaamini, wewe unajifanya uko hapo, hauamini. Unajifanya tu unaenda kanisani, unatuimbisha mikono, rusha mikono juu, fanya sijui nini. Anaweza, na unatuambia anaweza, na wewe huamini anaweza. Sasa hiyo ndio ubaya. Unapotuambia anaweza, inafaa umaanishe anaweza. Mungu awabariki na tukutane kesho katika somo lingine ambalo nimeliandaa. Somo zuri tu na litakutoa sehemu likuweke sehemu. Tukutane tu kesho mapema, nitakuwa na nyinyi. Mungu awabariki. Mungu awabariki ambao mmesubscribe. Na leo hii nawaombea pale ambapo umehukumiwa, Mungu akusamehe na urejee. Uache hii mambo yote tumesema. Uache kiburi, uache uongo, uache uwizi, uache uzinzi, uache vituko, uache hata kusikiliza nyimbo za dunia. Eti unasema hata nyimbo za dunia ziko na mawaidha gani? Kuna uhusiano gani kati ya giza na nuru? Hata hivi vitu vyote, alafu Mungu akuinue tu pole pole mpaka rafiki zako wakushangae, mpaka ndugu zako wasikuamini, hata wazazi wako wasikuamini. Nyenyekea tu, ufuate tu chenye nimekuelimisha, chenye nimekufundisha, nao utabarikiwa. Watu watashangaa katika ulimwengu huu. Na ujaribu kufuatilia historia za wale ambao wamebarikiwa, utaona tu, utajifundisha wanakaa namna gani, wanakula nini, wanafanya nini. God bless you. God bless you. Shalom, shalom, shalom. Mbarikiwe. Yule ambaye hajaokoka, ningependa aokoke siku ya leo. Kama hujaokoka, inua mikono yako miwili juu. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako siku hii ya leo. Nimekuja uniokoe. Futa jina langu kutoka kwa vitabu vya mauti. Uniandike katika kitabu kile cha uzima wa milele. Kuanzia leo, ewe shetani, hauna mamlaka juu ya maisha yangu. Mimi ni wa Mungu maisha yangu yote. Sitaishi kwa vifungo vya shetani, bali nitaishi kwa Mungu. E Mungu, niongoze, unibariki, uniinue na unisaidie niishi katika utakatifu wako. Ni kwa jina lako Yesu Kristu nimempokea Yesu Kristu awe mwokozi wa maisha yangu. Amen. Amen. Tafuta kanisa lolote lililo karibu na wewe linaloamini Yesu Kristu na Mungu, linaloamini kwamba Yesu Kristu ni mwana wa Mungu. Tafuta kanisa hilo ambalo linaabudu Mungu. Ingia hapo ukaabudu Mungu. Na shika haya ambayo tumefundishana. Wakenya, Mungu awabariki. Wale watu wa Tanzania, Mungu awabariki zaidi. Uganda, Mungu awabariki. Nashukuru sana tumeenda ng'ambo. Mungu awabariki zaidi. Na Mungu abadilishe maisha yenu zaidi.
God bless you, God bless you, God bless you. Amen.